Luka 10.
Najua kuna swali unajiuliza, eh? Kwani
Luka 10 mstari wake wa 30.
Eh?
Yesu akajibu
Sikia hii, Yesu akajibu. Kwa hivyo ni kuulizwa, alikuwa ameulizwa.
akasema,
Hata wewe jioni ya leo unajiuliza, uko na maswali mingi, unauliza maisha yangu, mambo yangu yataelekeaje? Lakini maandiko inasema nini?
Yesu akajibu akasema,
Yesu ako na jibu ya yale mambo yote, ya yale maswali yote ambayo unajiuliza jioni ya leo.
mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko.
Palikuwa na mtu mmoja kama jinsi mimi na wewe tulivyo katika hii mji wa Pondamali, na ndivyo jioni ya leo tumekuja kutangaza Pondamali for Jesus.
Amen.
Huyu mtu mmoja ambaye alikuwa ametoka Yeriko, alikuwa anaelekea wapi, mchungaji wangu?
Akaangukia katikati ya wanyang'anyi,
Alipokuwa akishuka kutoka Yeriko kwenda Yerusalemu, akaangukia mikononi mwa wanyang'anyi.
wakamvua nguo,
Ay, sikia hii. Bwana atuhurumie. Huyu mtu wakati alipokuwa akishuka akapatana na wanyang'anyi wakamshika. Ama jinsi wewe umeshikwa na shetani, ameshika ndoa yako, ameshika biashara yako, ameshika watoto wako, ameshika mambo yako yote. Wakati walimshika wakamtoa nguo.
wakamtia jeraha.
Fikiria hapo hapo kwa kumtoa nguo. Hai, hapana, yaka nikachoya. Wakati huyu mtu shetani alimshika, wewe mpendwa, wewe ambaye hujaokoka, umeshikwa na shetani, amekutoa nguo. Hiyo ni kitu moja, amekuaibisha, amekuweka aibu.
Yes.
Nikikutoa, mchungaji wangu tu, nikikutoa nguo saa hii nimekuweka nini?
Aibu.
Kuna watu wengi wamewekwa aibu na shetani. Biashara yako imewekwa aibu, ndoa yako imewekwa aibu, familia yako, watoto wako wamewekwa aibu, mambo yako shetani ameiweka aibu. Hata unakaa unajiuliza, haya maisha nilizaliwa kwa nini? You are born with a purpose. Uko na ndoto na maono, lakini shetani amekushika, amekuweka aibu. Mpendwa,
Wakamtia jeraha,
Wakati walishika huyu mtu wakamweka aibu, wakamweka majeraha,
wakaenda zao,
wakamwacha pale karibu akufe, wakaenda zao. Wapendwa, wapendwa waponda mali, umekuja kukutangazia wakati huu, wewe umeshikwa na shetani, amekuweka kwenye pombe, amekuweka kwenye anasa, amekufunga, amekuweka majeraha, amekuweka aibu. Tumekuja kukutangazia nini?
Wakimwacha karibu ya kufa.
Unaangalia biashara yako mama pale ya kuuza omena, unaona haka kabiashara kamekufa. Unaangalia ndoa yako, hii ndoa ni kama imekufa. Unaangalia watoto wako jinsi wameingia katika ulevi, unaona hawa ni kama wamekufa. Unaangalia upande huu, unaona ni kifo. Unaangalia upande huu mwingine, unaona ni kifo. Wapendwa waponda mali,
Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, alipomwona alipita kando. Na Mlawi hivyo hivyo alipofika pale akamwona akapita kando. Lakini Msamaria mmoja,
Sikilia, sikilia hapo. Bwana apewe sifa watu waponda mali.
amen,
Shetani amekuweka aibu, shetani amekuweka majeraha, shetani amekusumbua, ako karibu kukuangamiza. Watu wenye wanapokuangalia wanaona huyu mtoto wetu atatokea wapi? Huyu ameisha, huyu ameangamia. Watoto wako hawakusaidii, familia yenu haikusaidii, majirani wako hawakusaidii. Wapendwa, watu wamekuachilia, wanapita kwa biashara yako,
Kusafiri kwake, alipofika hapo alipo, alimwona, alimhurumia.
Sikilia hapo, alipomwona alimhurumia. Salimia jirani yako umwambie tumehurumiwa na Kristo.
Tumehurumiwa na Kristo.
Salimia jirani yako wewe ambaye uko kwa hoteli umwambie tumehurumiwa na Kristo. Salimia huyo mwingine umwambie huruma za Yesu zinatutosha. Kwa sababu jioni ya leo hatujakuja kukutangazia kitu ingine, hatuyuko hapa kwa sababu ya biashara ingine, hatuyuko hapa. Tumekuja kukutangazia watu wa Pondamali, tumehurumiwa na Yesu. Yesu aliona jinsi ambavyo tumeangamia, jinsi ambavyo tumeteswa na shetani. Kristo akaona jinsi shetani ametuweka aibu, jinsi ametutesa akiwa mbinguni, akatuhurumia, akaambia Baba, nipe ruhusa nikaangalie wana wako jinsi ambavyo shetani amewatesa. Wewe umeteswa na pombe, wewe umeteseka na ndoa, wewe umeteseka na biashara. Nimekuja jioni ya leo ukutangazia ya kwamba Yesu alikuhurumia, akaja kwa ajili yako akuokoe, akukomboe.
Amen.
Kwa hivyo wewe ambaye hujaokoka, wewe unasumbuliwa na waganga na wachawi, wewe unasumbuliwa na pombe na anasa za dunia.
Amen.
Kristo alijitoa kwa ajili yako akukomboe.
Yes. Yes. Yeah. Hey. Hey. Hey.
Wacheni wapendwa, tuje kwa Kristo, kwa sababu Kristo alijitoa, alituhurumia, ili aje atuokoe.
Yes. Ndio. Amen. Akakaribia akamfunga jeraha zake.
Wakati Kristo alipotuona jinsi ambavyo tumewekwa majeraha na huyu shetani, akatukaribia, akapata mahali tulikuwa tunagaagaa, mahali tulikuwa tunazunguka, tukiwa tumefungwa na shetani, akatupata, akatuosha. Maandiko yametuambia akatuosha vizuri. Wewe utafungwa vidonda zako, biashara yako itafungwa, ndoa yako itafungwa, maisha yako ambayo shetani ameyaharibu, ukija kwa Kristo atayafunga katika jina la Yesu. Mpendwa,
Akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtuza.
Sikilia hapo. Ati akafanya nini?
Akazitia mafuta na divai.
Jeraha zako ambazo shetani amekuweka, ambazo aibu imekuweka, imekupata kwa ajili ya hiyo mambo ambayo unapitia magumu na mazito. Umekuwa ukilala kwa mtaro, watoto wakienda shule wanaambia mama yao ya kwamba mami, sitapitia hiyo njia, nikienda shule napatanga kimakia sungura scarecrow. Napatananga na scarecrow, lakini sio scarecrow, ni wewe ambaye umeshikwa na shetani akakuweka aibu, unalala kwa mtaro, unafungia maji wakati kama huo mvua, shetani amekutesa, lakini Kristo alijitoa kwa ajili yako, akapata majeraha ambayo uliwekwa, akaja akayaosha na divai atayaosha. Wewe nimekuja kukutangazia jioni ya leo, Yesu atakuosha. Haijalishi jinsi ambavyo maisha yako imekaa, lakini Kristo atakushika, atakufunga, atakuosha na divai mzuri. Utakuwa mtu mzuri, utakuwa ukiimba. Mchungaji John, utakuwa ukiimba ndahunyũkĩte ngiuma kwa Waing'a,
Ndahunyũkĩte ngiuma kwa Waing'a, Jesu akĩnjoya ngĩhumba wega, ngĩhumba nguo yono kwa Waing'a ndigacoka kũu rĩngĩ, ndigacoka.
Hata wewe ukija kwa Kristo, haijalishi jinsi ambavyo shetani amekutesa, amekuaibisha, amekuweka aibu, Kristo atakuosha.
Na utakuwa ukisema wa shetani hautarudi in the name of Hey.
Amen. Ndio. Of Jesus. Akampandisha juu ya mnyama wake.
Asikia igaka nikaja. Kristo alipoona ya kwamba amekuosha, amekutengeneza, amekufunga majeraha, hata kuacha cha jinsi ulivyo, hata kuacha hapo hiyo biashara yako. Utakapomkubali Kristo, hayo maisha ambayo unaishi mabaya, maisha magumu, utakapokubali Kristo hata kuacha hapo, you will not be the same again. Lakini Kristo atakuchukua. Ama jinsi hawa wapendwa wako hapa wamechukuliwa na Kristo, unaona venye wamerembeka, hata wewe utachukuliwa. Biashara yako itainuliwa, biashara yako itainuliwa, ndoa yako itainuliwa, maisha yako yatainuliwa. Hey! Hey!
Hey.
Maisha yako will not be the same again. Ukimkaribia huyu Kristo, mambo yako yatabadilika. Kristo atakuinua, atakupeleka kiwango kingine. Ndoto na maono yako ambayo imeibiwa na shetani, Kristo atakupeleka mahali yeye anataka, in the name of Jesus.
Jesus.
Hey!
Akampeleka mpaka nyumba ya wageni akamtunza.
Kanyumba cia agendi karĩ hĩndĩ kaĩ ciambĩtie tene gati.
Zilikuwa zimeanza kitambo.
Yule mtu mpendwa akachukuliwa akapelekwa mahala pazuri. Hata wewe mahala ambapo unaishi, mahala pabaya, mahala pa aibu, shetani amekuweka. Hata Kristo atakapo huja maishani mwako, utaondolewa mahala pale, utapelekwa mahala pazuri in the name of Jesus. Hey. Kaithiagire ndeika tungatĩri wako, tuko pamoja.
Kabisa.
Amen.
Mstari inasonga inasema, hata siku ya pili akatoa dinari 2 akampa mwenye nyumba ya wageni akisema, mtunze huyu na chochote atakachogharimia zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa.
Amen. Bwana asifiwe. Tupigie Kristo makofi mazuri.
Amen. Hey. Hey.
Kwa sababu madeni yetu yote ametulipia.
Imelipa. Hey.
Kristo wakati aliona yale mambo yanatutesa, akaja hapa akatulipia madeni yetu yote in the name of Jesus.
Amen. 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 Of Jesus.
Wakati huu tunaelekea wakati wa Pasaka, wakati wa Easter, tunaenda kukumbuka kufa na kufufuka kwa Kristo. Hata wewe mpendwa, jua ya kwamba Kristo alijitoa akakulipia madeni yote pale msalabani. Ndiposa jioni ya leo nimekuja kukutangazia ya kwamba mpendwa, mpendwa, madeni umelipiwa, usitake kukaa pale tena.
Yes. Ndio. Ndio.
In the name of Jesus.
Of Jesus.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
The name of Jesus. Madeni yote yamelipwa. Wewe unateseka kwa nini? Mpendwa, unakubali shetani akutese kwa nini? Katika jina la Yesu, na maisha yako, madeni yako yalilipwa na Kristo. Oh, wewe mpendwa, ubali tu kujitoa umtumikie Kristo, kwa sababu maisha yako will not be the same
Again. Waonaje wewe?
Shikilia hapo, shikilia hapo. Uliza jirani yako, unaona aje?
Unaonaje?
Kwa sababu maandiko hapa imemalizia kusema ya kwamba, kaa chini mchungaji wangu, imemaliza. Maandiko yamemalizia kutuambia kwamba unaonaje wewe mpendwa, unaonaje? Hapa ni wewe ukate kauli, wewe ukate kauli, kwa sababu wewe ndiye unajijua, wewe ndiye unajua jinsi ambavyo shetani amekukimbiza, amekuweka aibu. Wewe ndiye unajua jinsi shetani amekutesa. Kwa hivyo mpendwa, akata kauli jioni ya leo, ukimbie kwa Kristo, umwambie Kristo, nimeleta maisha yangu kwako, nimeleta taabu zote kwako, nihurumie Baba, Imetuambia Kristo yule Msamaria alipomwona yule mtu anavyoteseka akamhurumia. Ama jinsi mimi na wewe tumehurumiwa na Kristo, umehurumiwa na Kristo, akajitoa, akajitoa kwa ajili yako, kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya ndoa yako. Aka nikaajili. Nimwambie hii, nimwambie hii. Baba, baba, kuja niwaambie hii. Kuja niwaambie hii. Situmkaribishe askofu kwa makofi mazuri. Hiyo ingine nitawaambia hiyo siku nyingine.
Haleluya, watu wa Pondamali, Bwana asifiwe sana. Tumeshasikia neno la Bwana. Huyu Kristo ni mzuri, anatufunga majeraha yale shetani ametutesa naye. Na jioni ya leo, kama vile neno limezungumza nasi, ni wakati wa kumrudia Yesu, ni wakati wa kumrudia Yesu, ni wakati wa kushirikiana na yeye, kuwa na ushirika mzuri na yeye, ili maisha yako yaweze kubadilika. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana 10 mstari wa 10 ya kwamba mwizi huja kuiba na kuua na kuharibu, lakini Yesu alikuja ili tupate uzima na tuwe naye tele. Jioni ya leo nimekuja kuambia Yesu alikuja ili tuweze kuwa na uzima na tuwe naye tele. Lakini shetani ameiba wengi, shetani ameharibu maisha ya wengi, na shetani ameua watu. Lakini Yesu jioni ya leo anataka kukuokoa na kukutoa mikononi mwa shetani ili aweze kukuinua na aweze kukubariki. Watu wa Pondamali, kuna Yesu. Tumewaletea habari za Yesu ambaye anaokoa, Yesu ambaye anadumisha. Alikuja ili tupate uzima na tuweze kuwa naye tele. Yale majeraha ambayo shetani amekutesa naye, jioni ya leo, kama vile neno limezungumzia kwetu, atakufunga hayo majeraha. Sijui unateseka namna gani, ukiwa peke yako hautaweza katika maisha haya. Jioni ya leo nataka kuambia ya kwamba Yesu anaweza maisha haya. Haihitaji wewe kusumbuka tena ukiwa peke yako, maana ukiwa peke yako utaumia sana, ukiwa peke yako utateseka sana, ukiwa peke yako bila Yesu maisha yako yataharibika. Njoo kwa Yesu uokolewe. Njoo kwa Yesu akupambe. Njoo kwa Yesu apambe biashara yako, apambe maisha yako, aweze kukufunga majeraha hata maumivu ambayo shetani amekuharibu naye. Kwa hivyo jioni ya leo nawatangazia watu wa Pondamali, tumewaletea habari njema ya ufalme wa Mungu. Hiyo habari ambayo tumekuletea, tunataka uwe kwa huru kutoka kwa minyororo ya shetani. Huyu Yesu aweze kukuinua na aweze kukubariki. Bila Yesu hautaweza katika maisha haya. Sisi tuliyajaribu tukaishi na mambo ya dunia hii, lakini tulipokutana na yeye alibadilisha maisha yetu, akainua maisha yetu. Nami ninataka maisha yako yaweze kuinuliwa na yaweze kubarikiwa kwa jina la Yesu. Kwa hivyo nataka tuombe pamoja nanyi. Karibuni wale ambao ni wagonjwa watapokea uponyaji. Wale ambao wangetaka kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi watampokea kwa jina la Yesu. Wapendwa, tunataka tuombe pamoja. Nimewatangazia kwamba shetani kazi yake ni kuiba na kuharibu na kuua, lakini Yesu alikuja tupate uzima na tuwe naye tele. Shetani anataka kuharibu biashara yako. Shetani anataka kuua wewe ukufe bila kumwamini Yesu. Lakini jioni ya leo nataka kukutangazia, Yesu akiingia ndani yako atabadilisha maisha yako. Maisha yako haitakuwa jinsi yalivyo. Biashara yako haitakuwa jinsi ilivyo. Familia yako haitakuwa jinsi ilivyo. Wewe ambao unateseka, unateseka bure. Jioni ya leo nataka kukutangazia ya kwamba ukimwamini Yesu atabadilisha maisha yako kwa jina la Yesu. Kujeni tuombe pamoja.
Na Bwana atawabariki. Karibuni, hata nyinyi mmeketi chini, karibuni kwa jina la Yesu. Wale ambao ni wagonjwa, kujeni mpokee Yesu. Jioni ya leo, wewe ambaye unakunywa pombe, na kutangazia ya kwamba shetani alikuja kuiba na kuharibu na kuua, lakini Yesu alikuja tupate uzima na tuwe naye tele. Shetani amesha kuiba. Shetani anataka kuharibu maisha yako. Saa hii una majeraha, nataka kukutangazia, ukimwamini Yesu atafunga hayo majeraha. Saa hii uko na aibu kwa sababu maisha labda haisongi jinsi unavyotaka, lakini ukimwamini Mungu na uombe Mungu atabadilisha maisha yako. Huyu Mungu anataka utengeneze ushirika na yeye, muweze kuwa na uhusiano mzuri na yeye, uweze kutembea na huyu Mungu. You walk with God and your life will never be the same again. In the name of Jesus Christ, I am proclaiming to you the good news of the kingdom of God, so that you may be set free from the slavery of the enemy, from the bondage of debt and everything that is disturbing you. You don't need to struggle. Believe God and He will change your life in the name of Jesus. People of Pondamali, may the Lord bless you. You are blessed of the Lord. Nyinyi mumebarikiwa na Bwana. Njooni tumwabudu Bwana. Njooni tuombe pamoja na Bwana ataokoa maisha yenu. Atasababisha jambo mpya katika maishani mwenu. Maandiko yanasema katika kitabu cha Isaia 43 mstari wa 19 na 20, tazama ninafanya jambo mpya, njaa mtaliona. Biblia inasema tazama ninafanya jambo mpya, je, litachipuka mtaliona. Ninafanya njia kwenye jangwa na mito ya maji kwenye nyikani. Ukimwamini Yesu atafanya jambo jipya katika maisha yako, atatengeneza njia kwenye jangwa. Sijui unaishi kwenye jangwa gani, sijui ni maisha gani na kusumbua, lakini maandiko inasema natengeneza njia kwenye jangwa na anatufanya mito ya maji kwenye nyikani. Huyu Mungu atatengeneza njia mahali hakuna njia. You don't need to struggle again. Believe Christ and your life will never be the same again. In the name of Jesus. People of Pondamali, people of Pondamali, tumewaletea habari njema ya ufalme wa Mungu. Yesu huyu